Tuangalie goli la kwanza. Movie hapa imeanza. Sawa bwana eh? Chama akachezewa madhambi ikawa faulo. Tushaanza haraka haraka hiyo. Shabaha anaambia sogeni mbele. Hap. Onana akachukua mali katikati ya dimba. Nataka muone goli la mazoezini. Onana akachukua mali, kaiacha moja kwa Chama. Chama akapiga 1-2. Onana akaukosa. Nataka tuangalie namna ambavyo Chama alifanya pressing. Sasa wale wote wanasemaga Chama akabi, Chama mvivu, ndo waangalie hapa sasa. Hapa Chama
Mpa Onana, Onana akaukosa. Karudi tena kuutafuta
Onana alipoteza mali Chama. Sasa angalia namna ambavyo Chama anakwenda kufanya pressing, anaitafuta ile mali.
karudi kuutafuta tena. Hiyo.
Umeona pap, kamkuta wa kwanza, akaikimbilia, ya pili akaiokoa mali, akamwachia fundi boli Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma anaangalia sasa, niweke wapi mali hii? Ametulia, ana pressure hata kidogo. Ametulia, ana pressure, anaangalia wapi aweke sehemu salama. Pap, akamwekea mkongomani mwenzie Baleke. Baleke akaweka mali kifuani, yes, akageuka nayo.
Kwenye friji.
Umeona? Akapiga ikagonga mtu. Shambulizi ikawa kama limeisha hapo. Ikamkuta Kibu Dennis mkandaji.
Irudisha.
Kibu Dennis akaicontrol vizuri. Baleke anaomba na huku Onana anaomba.
Onana naomba. Kampa Onana.
Akamwekea Onana. Pasi nzuri kabisa.
Sehemu sahihi.
Kuna watu wangapi huku mbele? 1, 2, 3, 4, 5.
4, 5. Na wa sita huyo anasogea.
Baleke mali wa sita inamfuata, kipa anachungulia huko.
Wa saba pia.
Baleke nani Onana huyu hapo.
Jumla watu saba.
Mali inamkuta. Ilivyomkuta tu.
Pale pale kwa kipa aliposimama ikapita
Imeenda mbali sana. Kompyuta uchawi mwingi. Pap. Baleke kapiga shuti kagonga mtu. Kibu kamtengea mtu. Walete.
Hatari. Analimwaga. Yaani kama Ronaldo vile.
Turudie tena hapo eh. Haya hii hapo.
Hapo.
Onana huyo. Umeona hatari eh? Sasa hili goli watu wamelitafuta. Tazama namna ambavyo Chama alifanya kazi kubwa ya kupress. Tazama pasi elekezi kutoka kwa Ngoma kwenda kwa Baleke. Tazama Kibu alivyotulia hapo kumtengea Onana. Onana yuko mbali kweli kweli. Na sio kama amebutua, amepasia mbali. Na kipa wa Kiarabu ameruka kinoma kinoma, hajakutana na mali hiyo.
Kiarabu mmoja tu Tanzania hii.
Shughuli yake maisha, anaogelea tu. Unaona bana? Twende tukaone goli ya pili. Goli ya pili ukaliangalie.
Ayubu akaanzisha mashambulizi.
Ayubu alianzisha shambulizi. Pap. Piga one touch hiyo. Onana huyo. Onana. Chama huyo mwamba. Chama kama Onana. Onana akapiga 1-2 kwa Muzamir. Si mmeona au mmeona?
Tuona tumeona.
Bana, hebu zimua tangawizi imepoa. Zimua. Zimua tangawizi. Zimua. Zimua. Wapi watu tangawizi wanywe? Na kashata. Kashata hizo eh? Wapi watu kawa wanywe? Wapi watu kawa wanywe? Mwenyekiti vipi bwana?
Jamani kuna watu wa kuingia bure hapa, muda umefika waanze safari.
Haya bana. Wapi watu, wapi watu, wapi watu wale, wapi watu wale? Wapi watu wale, wapi watu wale? Wanywe, wanywe, wanywe. Tuko tayari bwana?
Nataka tuendelee. Tunaendelea. Moyo mwongeaji mmoja.
Moyo
Tusimwagiane tukaunguzana. Bana, sasa tunaendelea. Goli la pili lilianzia kwa Ayubu Lakred.
alianzisha mashambulizi kwa mkono.
Alianzisha shambulizi kwa mkono, akarusha mbali.
Akarusha sehemu sahihi kweli kweli, yani mpaka nusu uwanja.
Sijui umeelewa eh? Amerusha hapa.
Mpaka kwenye kati ya laini ya kati.
Turudie tena eh? Ayubu kachukua mali.
Yaani ameruka kama la undugu na Zimbwe hivi.
Akapasia. Sijui umeelewa eh?
Kwa mkono
Akamtafuta mtu. Akamrushia Chama.
Chama yuko na Mwarabu pale lakini kang'ang'ana.
Yaani Ayubu ametoa pasi. Karusha moja ya maana kweli kweli. Huu ni Shaba huyu.
Yule kule pembeni.
Shaba akamwachia Chama. Haya sasa niwaibieni siri. Haya ni yale magoli ambayo yanafundishwaga pale Mo Simba Arena Bunju kwenye mazoezi. Ukiangalia setup yake unaona kabisa ili jambo watu wamelifanyia mazoezi. Ayubu Mwarabu, Ayubu Lakred kachukua mali akamrushia Zimbwe. Yaani Zimbwe baada ya Ayubu kudaka mpira hakukaa nyuma kama anasubiri kuhesabiwa, akatafuta nafasi ambaye yuko peke yake, na Ayubu akaiona ile space akamrushia Zimbwe. Zimbwe akakontrol mali. Wakati Zimbwe anakontrol mali, Chama akaja kumsaidia. Pap, Chama akachukua mali akataka kumpa Zimbwe, akona kule pana, akamfinya mtu hapa ya kimenyio.
Afinya.
Watu wa zamani wapo hapa wanamkumbuka Madaraka Selemani, kimenyio ndio chenga zake hizi. Akamfinya mtu. Umeona mzee wangu eh?
Kabisa.
Haikukumbushi kimenyio? Unamjua. Wewe unamjua sana. Wewe unamjua sana. Ndio Chama alichokifanya hapa. Amemfinya mtu hapa, manusura mtengue nyonga. Umeona bana? Pap, akamwacha, akaiacha kwa Onana. Onana sasa anakuja kuchukua mali yake. Pap, Onana ana control ya kwanza. Muzamir Yasin yuko wazi hapa. Kumbuka Muzamir alikuwa anacheza kama free role, mchezaji huru. Anakuwa anabadilishana na Fabrice Ngoma. Ngoma akikaa chini, yeye anakwenda juu, wanabadilishana. Sasa hapa Muzamir alikuwa yuko juu, Ngoma alikuwa amekwenda kuziba kule. Pap, kapewa mali na hakuleta njaa. Yaani kapewa mali kaiachia. Pap, kwenye nafasi. Sasa muangalie Kibu Dance, kitu ambacho amekifanya hapa. Turudie tena kwa Kibu D hapa. Umeona? Ona hizo 1 2 zinagongwa hapa. Pap, 1 2 3.
Hapo.
Si umeona?
Kaiacha kwanza.
Ameiacha namna hii. Amesusa eh? Kibu alijua hii mali sio yangu. Na nikichukua hii mali kuna Mwarabu hapa angemblock Muwidadi.
Kabisa, na alikuwa amegeuzia mgongo goli.
Alichokifanya ni nini?
Kaanza kugeuka kutani hapo.
Mpaka geuke akaiacha.
Kampa ambaye tayari alikuwa yuko straight na goli.
Na tayari kuna mtu haya mambo ya mazoezini. Mimi nawaambia kila siku, mazoezi yetu ukiangalia unasikia raha. Acha uchawi. Hapa hamna kumwaga mwaga maji. Tangawizi kali sana. Hapa hakuna kumwaga mwaga maji. Hapa ni mambo ya kufundishana tu. Umeona bwana? Chama nani Kibu Den alivyoisusa hapa akawapoteza maboya wote, sababu hawa wote hawa walikuwa wanasubiri Kibu aichukue mali aivamie.
Wote walitegemea mpira anapewa kitu. Chukue ule mpira.
Kumbe Onana ndio mwenye hesabu ya hili goli, akaikuta hapa.
Aloenda
Sijui unaiona hiyo. Amereceive ya kwanza, ya pili. Mazoezini kuna session maalum mwalimu Benchika huwa anafanya ya one touch. One touch Ukigusa mara mbili anakufokea, anakutoa. Yaani unatakiwa ukipewa unaachia. Ndicho ambacho kimeapply hapa. Kila mchezaji amegusa mpira mara moja.
Mpira mara moja mpaka kupatikana goli.
Moja unaachia, moja unaachia, one touch. Ikizidi sana tuta, kwa sababu hutaki ukae na mpira, kwani umeuumba wewe? Achia watu wacheze.
Semaji, lakafu, semaji, lakafu, semaji, lakafu, semaji, lakafu, semaji, lakafu, semaji, lakafu, semaji, lakafu. Semaji ana baya.
Sasa hapa sasa ndo
Mwache semaji kwanza afanye yake.
tunakwenda kumalizia shughuli yetu.
Kuna tiketi ya bure anakuita tu.
Na ukiangalia
Hujaenda kwenye mkao.
mpira hapa, mpe tangawizi hiyo.
Mpa tangawizi. Simba, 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 Simba. Simba hatujawahi kuwa maskini jamani.
Mpe tangawizi. Kula tangawizi upate nguvu wewe. Kula tangawizi.
Yaani umelimwaga kama Onana.
Mwacheni yale. Mwacheni yale. Hali yao ngumu.
Mpaka saa 1 habari yao tutakuwa tushaipata.
Watu wanaburuza mkia, hali yao tete. Ni wa kuonea huruma.
Wanaburuza mpira mpaka Februari mkia.
Bana sasa
Hapo hawasemi kama wanaburuza.
Tumalizie goli ya pili. Nataka tuangalie pasi ngapi zimepigwa hadi goli kufungwa. Na hiki ndio kitu ambacho Simba tulikuwa tunakikosa huko nyuma. Tulikuwa tunapiga pasi nyingi sana ambazo hazina ulazima huko nyuma, zilikuwa unnecessary passes. Sasa hivi tunacheza mpira malengo. Mpira malengo ni kuelekea wapi? Golini kwa mpinzani. Sasa hapa angalia, Ayubu karusha ya kwanza, kamrushia Shabalala. Shabalala akachukua mali, kakontrol ya kwanza, kamwachia Chama ya pili. Chama kageuka, kakontrol, kakontrol, kamfinya mtu, kaachia kwa Onana, pasi ya tatu. Onana anaachia kwa Muzamir ya nne. Muzamir one touch kwa Onana ya tano hiyo.
Tano. Basi tano.
Wakishachoka inakuwa rahisi kupitika. Mwalimu mwenye akili anafanyaje? Sio kumtoa Kapombe, akili yake inatakiwa uwanjani kwa dakika 90, lakini nguvu zake zinakwisha. Nini unafanya mwalimu mtaalamu? Unakwenda kuwaongezea nguvu wale wachezaji, wanakwenda kupata ahueni ya kukaba, wanaanza kucheza kwa utulivu. Kwa kufanya hivyo, Kapombe na Shabalala wana uwezo wa kucheza miaka mingine 10 ijayo, kwa sababu mwalimu ana uwezo wa kuwatumia. Katikati hapa tulikuwa tunaona wamechoka, kwa sababu ni kweli wanachoka. Sio kazi rahisi mzee, dakika 90 kupandisha mashambulizi na kuzuia. Sasa mwalimu anakusaidiaje? Mwalimu anakuongezea mtu wa kuzuia, sio kumuongezea winga, kumuongezea mtu ambaye atakuja kumsaidia huyu mtu kuzuia. Na hao watu tunao. Shida ni kwamba kuna watu wamekariri kwamba akitoka namba 7 anaingia namba 7, akitoka namba 6 anaingia namba 6. Benchikha kwake ni tofauti, anaangalia mahitaji kwa wakati huo. Mahitaji yalihitaji vijana wenye uwezo wa kuzuia, na vijana tunao Simba Sports Club. Mwenda yuko pale, Kameta Duchu yuko pale, kwa nini huwatumii? Amekwenda kuwatumia jana, kila mtu ameshangaa macho yake. Ni kwa mara ya kwanza Simba Sports Club tunacheza mechi na mabeki 7 na tumezuia vizuri kabisa.
Kabisa.
Na dakika za mwishoni mwishoni, sijui kama itakuwepo ile, dakika za mwishoni mwishoni tulikuwa tunawaweka goli, kama sio Inonga kutompa pasi nani pale. Umeona? Sasa yule imagine Duchu sasa amefanya mashambulizi, alikuwa anasubiri V ya Inonga pale aje, yani angewekewa angefunga, ili kwa bao 3 hiyo. Sasa sio lazima atoke mshambuliaji aingie mshambuliaji, anaweza akatoka mshambuliaji akaingia kipa.
Ni mahesabu tu ya mwalimu. Na hapa ndipo utakapoona walimu wakubwa. Mpe kawa, mpe kawa. Kama imeisha tengeneza nyingine. Wapi watu wale bana?